Na mtazamaji, taarifa za jaribio la kukamatwa kwake CS wa zamani Fred Matiang'i ambazo zimeweza kusambazwa na runinga ya Citizen TV sasa zimeweza kuiacha Citizen TV kwenye hatari kubwa. Dennis Itumbi amejibu hivi majuzi kuhusu kile kilichotokea katika nyumba ya Matiang'i ya Karen siku moja iliyopita, ambapo alishikilia kuwa polisi walimvamia boma lake. Hii ndiyo aina ya kitu ambacho kiliwasha majibu yaliyochanganywa, kwani hakuna uthibitisho wowote uliotolewa. Imeibuka kuwa hakuna askari aliyesafirishwa kutoka kwa boma la Matiang'i. Kwa njia moja au nyingine, hakuna jumba la habari lililoruhusiwa kuingia kwenye eneo hilo. Aidha, ilibainika kuwa ni runinga ya Citizen TV pekee iliyoangazia umwagikaji huo kwa dakika kadhaa, kisha wakati huo ikasimama, ambapo JeffKoinage alikuwa akithibitisha taarifa hizo. Itumbi amewavunja bomu vichwani runinga ya Citizen TV akisema hivi, nikinukuu kama unavyotazama kwenye skrini yako: "Media was part of the misinformation. How did newsroom end up reporting there were policemen surrounding the house and 200 lawyers, yet no journalist had seen the cordon? Fake news became breaking news as usual. No apologies, just fresh headlines questioning their own stories." Sasa hivi Dennis Itumbi, kama ulivyotazama kwenye skrini yako, taarifa hizo anaweza kuilaumu runinga ya Citizen TV kwa kuweza kuchapisha misinformation ama alizozitaja kama fake news. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kuhusiana na hoja yake Dennis Itumbi ama ripoti hii yake Dennis Itumbi kuhusiana na runinga ya Citizen TV? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.